Karibu sana.
Asante sana watu wa media. Sasa niko Nairobi na niko hapa for one week today mpaka on Friday, kwa sababu Friday naenda kotini kwa kesi yangu ya 2023 ya maandamano. So ndio imefanya nikatoka nyumbani nikakuja. Nataka nishukuru kwa wale watu ambao walinisupport kwa matanga ya baba Raila Amolo Odinga, rafiki yangu wa karibu, rafiki mpendwa, rafiki ambayo nilikuwa nimeenzi, rafiki ambaye alikuwa ananisupport left, right, center. Na nishukuru kwa mashabiki wangu wote wale ambao pia walikuwa wananisupport wakati baba Raila Odinga alikuwa hai. Wakati baba Raila Odinga alikuwa hai, kuna baadhi ya watu wangu walikuwa wananisupport na ninajua bado mko mtaendelea kunisupport. Tangu niende kuzika baba, ndio leo hii nimerudi Nairobi. Nimerudi Nairobi kwa sababu nimewambia niko na kesi ya 2023 ile ya maandamano, bado imekataliwa kuondolewa kwa sababu mimi nina oppose this government. Na mimi kama Nuru Okanga nimejulikana hii Kenya kwa sababu ya Raila Odinga, na nataka nisimame imara, nisimame firm. Press yangu ya kwanza kwa kutangaza, I Nuru Maloba Okanga niko one term. Wengi wamenipigia simu wakiniambia either ni support Ruto ama nihame Kenya ama waniue. And I'm saying this, I'm ready to die. Mimi najua mchanga venye imemeza baba, hata nisipo support hii government, already I'm going to die. So wale watu wanajiona wako kwa power na power imewaingia kwa damu, wanaona wanaweza fanya venye wanataka. Kujeni mfanye venye mnataka, kwa sababu mimi ni mtu wa one term. Viongozi wote wako upinzani ni marafiki wangu. Adui wetu Kenya ni William Samoei Ruto, huyo ndiye inafaa tupigane na yeye. Kiongozi yoyote ambaye ako kwa opposition, huyo ni rafiki yangu, sina naye shida. Hata tukue tuligwaruzana aje, mimi sina na wewe shida. Adui wetu kwa saa hii ni William Samoei Ruto. Na mimi nataka niambie vijana wale ambao wako kwa siasa, tuache TikTok, tuongeleshe Wakenya ile kitu wanataka. Tukipiga TikTok mingi, Wakenya wanatuona vijana hawana mwelekeo. Tuache TikTok, tuongee ni nini inakula Kenya. Sasa kila kitu imesimama. Nimesikia fununu Kenya on Thursday Ruto ako na emergency state. On Thursday Ruto ako na emergency state. So hatujui anataka kuongelesha nini wa Kenya hiyo emergency state. Lakini mimi kama Nuru Okanga nitarudi, nitakufa nikisema one term, na hakuna mtu atanishurutisha. Hata wakati baba mwenyewe alikuwa anajua kijana yake Nuru Maloba Okanga ni mtu wa one term. Na hata baba mwenyewe wakati siku za mwisho zile statement alitoa, alikuwa ameshajua ground ni mbaya. So mimi nataka niambie Bwana William Samoei Ruto na vibaraka zako, hautatutisha. Tumesikia ukikuja pale Kakamega ukisema ya kwamba ati yule mtu ungebishana na yeye ni Raila Odinga, na Raila Odinga ameenda. Wale wamebaki hawana akili, hawana ajenda, hawana sera, hatutawamalizia asubuhi. I wanted to tell William Samoei Ruto ya kwamba wale ambao wamebaki ni wapiga kura wa Kenya, au ndio ulikuwa unapigana na wao, na hao ndio unatesa, au ndio unanyanyasa, au ndio unakata mshahara, au ndio wazazi wao wamebaki umewaua, mandugu zao wamebaki watu kwa hii government wameuliwa vya kutosha, na hao ndio wamebaki.
Na nataka nikumbushe Bwana William Samoei Ruto, ukumbuke ya kwamba hii Kenya sio yako peke yako. Hii Kenya iko na democracy, na hii Kenya kila mtu ako na right ya kuongea ile kitu hataki. Nataka niambie Bwana Ruto ya kwamba wewe unajipiga kifua, ni kama sasa ile kitu uliongea pale Kakamega ati baba mwenye angekusumbua ameenda, hata wiki moja haikuwa imeisha ukaongea hiyo kitu, kumaanisha wewe ulifurahia kifo ya Raila Odinga. Na mimi nataka niambie watu wa Nyanza, hasa Gladys Wanga. Gladys Wanga, nataka nikuonye. Baba alikuwa anaambiwa wachana na huyu mtu. Baba akasema tumeungana, tunaunda government. Leo hii baba ako kwa mchanga. Gladys Wanga, kama wewe ni mwerevu, uliona Winnie Odinga wakati Ruto alikuwa anakata keki pale Mombasa, akapea Oburu. Winnie Odinga akaambia Oburu, unajua fadhaa yuko na Oburu akatema hiyo keki. Yaani hakuna mtu sasa anaweza trust William Samoei Ruto. But mimi kama Nuru Okanga, hata pia mimi siwezi mtrust na hata sitawahi kumtrust. Baba aliungana na Moi, hatukupata effect. Kibaki hatukupata. Uhuru Kenyatta hatukupata. Ameungana na wewe, tumepata pigo katika nchi yetu ya Kenya. Nataka niambie viongozi wa ODM, wale matajiri ambao wanaona wako hapo mbele, wale wanatupigia kifua, wale wanasema ati baba amewawacha ndani ya serikali. Nyinyi ni matajiri kwa sababu baba amewawacha kwa hiyo serikali, lakini wale watu wa chini masikini wako nje ya serikali, nao ndio wanapiga kura. Nataka niambie Wakenya nikiwa na uchungu ndani ya moyo wangu ya kwamba 2027 lazima tujiandae, lazima tushike kura, lazima tushike ID ya kupeleka Ruto nyumbani, kwa sababu kama Ruto atarudi kwa hii uongozi, wengine wetu tutahama hii Kenya. Ninaomba Wakenya na haki wa Kenya, kama kijana wenu mdogo, kama kijana ambaye amejitokeza kwa siasa na ako na msimamo dhabiti ya kwamba nyinyi ndio mtachangia Ruto aende nyumbani ama nyinyi ndio mtachangia Ruto arudi Ikulu. Pesa ikikuja nyinyi kuleni. Kule Kakamega wakati anakuja mkutano na yule mtu anaitwa Faruku, watu wanabebwa mpaka kutoka kwa wodi yangu, wanalipwa 500 500. Kuleni pesa. But saa ya siasa, kura ikifika, mjue mnataka uongozi bora ama mnataka udictatorship. Sisi katika nchi yetu ya Kenya hatutaki udictatorship. Tumeona juzi wakati baba alikata roho yake, zile mswada 8 zenye baba alikuwa amekataa, Ruto alienda akaweka kidole na akarudi kusema kwa matanga ya Raila Odinga ati ile siku saa 12 hiyo ndio siku alikuwa anaenda kufanya hiyo kazi kwa ofisi. Tangu lini Ruto aingie kwa ofisi saa 12? Nataka niambie mawakili na maloya na wabunge na maseneta na magavana, msikubali hii nchi kurudi kwa mikono ya mikoloni. Msikubali hata kidogo hizi vitu zenye Ruto amepitisha, mambo ya cybercrime, sijui mambo ya nini, sijui takataka gani. Koti isikubali hizi vitu. Nchi yetu ya Kenya ni nchi ya democracy, ni nchi kama umefinywa na MCA unaongea, kama umefinywa na mbunge unaongea, kama umefinywa na rais you have to speak. Lakini Ruto anataka yeye aendelee kukufinya, aendelee kukufinya, aendelee kukufinya, usiongee. Tutaongea. Wale tutauliwa, tutauliwa. Wale watabaki, watabaki. Hata wakina Nelson Mandela walienda. Hii katiba yetu Kenya, mkumbuke, remember this katiba. Kuna watu wako kwa mchanga kwa sababu ya kutafuta hii katiba. So tusifanye mistake kukubali vitu za ujinga kama hizi. Mnaangalia maisha ya Uganda, ati kule Uganda ile katiba iko, Museveni anaweza shika mpinzani aweke ndani venye anataka. Tanzania mnaona venye katiba iko, na hii Afrika mzima Kenya ndio iko na freedom of speech kupitia kwa Raila Odinga. Masapota wa Raila Odinga, ninaomba popote mlipo, msikubali baba akasirike mahali amelala. Msikubali kurudi nyuma. Msikubali wabunge wenyu kuwanunua, kugandamiza katiba yenye baba ametafuta kwa muda mrefu, katiba yenye watu wamekufa. Don't allow, msikubali. Na hata nikiremember, I remember wakati baba alikuwa anatafuta hii katiba, Ruto alitembea akipinga, alipinga, na ndio hiyo yako kwa uongozi, anataka kurudisha zile masharti zenye anataka. Ati hapa Kenya opponent akiongea awekwe ndani ama anyongwe, sio hapa Kenya. Ninaomba, narudia, masapota ya baba Raila Odinga, baba mahali huko, spiriti yako iinukie kwa watu wako, turudi kwa barabara, tuuliwe sisi wote. Kama baba amekula mchanga, I know one day I'm going to die. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Kama baba ameenda, mimi ni nani? Mimi ni nani? Ama wewe ni nani? Sisi wote Kenya mzima, dunia mzima ni marehemu watarajiwa. Hakuna mtu anajua siku ya mwingine kukufa, ila mimi najua Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Ninaomba, narudia, Babu Owino, Edwin Sifuna, amkeni, amkeni, nyinyi ndio Raila Odinga spirit imebaki. Hatutakubali hata dakika moja. Koti, msikubali hizi vitu zipitishwe pale. Ruto, wewe ni dikteta, tumeshakujua. Tumeona Cherargei, seneta mzima ambaye ni wakili amesoma, anasema ya kwamba ati activist yoyote akitoka Kenya akienda Tanzania akienda Uganda washike wafinye wamrudishe hapa Kenya, serikali imalizie, na watu wanapiga makofi. Hii ni nchi gani? Hii ni nchi gani? Mimi kama Nuru Okanga personally, one term. Hii ujinga ya hii kusema two term, semea two term kwa mama yako. Na ukisikia mtu akisema two term ni tiktoker. Huyo ni mtu hawezi ongea mbele ya umati, hawezi. Finally, nataka nishukuru Winnie Odinga na Oburu kwa kukuwa na stand. Winnie Odinga kwa kusema kuna watu wako kwa hii chama tuko nao mchana na usiku, wanataka kuuza chama yetu. Hii chama mkumbuke, watu wamekufa ndio hata hii chama ya ODM ipatikane. Haijakuwa rahisi. Baba wakati alikuwa watu walikuwa wanapigana kwa bedroom, wakikuja kwa kamera kila mtu anacheka. Nataka viongozi, Oburu, weka viongozi pamoja, na mimi nitakaa kuchunga familia ya Raila Odinga, nitakaa kudefend familia ya Raila Odinga, nitakaa kudefend Mama Ida Odinga, nitakaa kudefend Junior Odinga, nitakaa kudefend Winnie Odinga. Mtu yeyote ambaye anahusika na familia ya Raila Amolo Odinga, kama niko hai, Mungu amenipea uzima, nitakaa nikiwa defend, kwa sababu nikiwasaliti baba anaweza niangamiza. Mtu akufangi mwili ndio inaenda, spirit bado baba tuko nayo. Baba anataka kuona ni nani really support alikuwa wake. Baba bado yako tu, spirit iko, mwili ndio inaendanga, lakini spirit ya Raila Odinga, ninaomba baba Raila Odinga, mahali huko, mahali umelala kwa ile jeneza, hiyo spirit yako yenye ulikuwa nayo mwaga kwangu na ufungue milango ya pesa, uende venye utakabiliana na Ruto. Mimi tu ni venye fedha sina, nikipata hivi pesa ikiwe kwa hii mkono, wallahi siku moja Wakenya watajua kuna Raila Odinga alibaki. Really, mimi si mtu tu hivi hivi, na ninaongea nikiwa na confidence ya kwamba Ruto ananishindia pesa peke yake, lakini kama ni akili tuko tu karibu kutoshana na yeye, tunaenda hata naweza mpita kidogo, kwa sababu zile vitu hii jamaa anafanya sio mtu tu mwenye uko really unaweza fanya, iwezekani. Watu wanaumia, wewe unaenda empowerment, unachanga mabilioni ya pesa, unapatia watu shilingi 50 50, zingine unaweka kwa akaunti yako. Nataka niambie watu wa ODM, wale ambao wako kwa uongozi wa ODM, wakina Ali Hassan Joho, sisi tunalia, wanaenda kununua kiatu ya 160,000 kiatu moja, na kuna mtu amekosa school fees ya 1000, kuna mtu amekosa kalamu, kuna mtu amekosa pesa. Hiyo pesa ambayo mnaharibu, simuweke kwa orphans, watoto wasome kwa education. Watu wamegoma. Nataka nionye watu wa ODM, sisi kama vijana hatutaangalia mkifanya maovu tuwawache, tutakabiliana na nyinyi. Hatutakubali hata dakika moja ya kwamba kuna watu individual wawili pale wakina Gladys Wanga waongee venye wanataka, waharibu chama ya baba Raila Amolo Odinga yenye amefight, na sisi tuangalie.
Tutakabiliana unyo kwa unyo, unyo kwa unyo, tutakimbizana. Na mimi najua venye baba ameenda, alikuwa ameniahidi tiketi yangu direct. Mimi najua kuna hawa masangwenya wa ODM, najua mtainyima na nitajipanga mapema before mnipange. Mimi nawajua, si ati siwajui, nawajua. Hata baba alikuwa ananiambia kila wakati, hata simu ya mwisho aliniambia. So mimi bado niko ODM, na ile siku nitatoka, nitaita media zote nitangaze na nimetoka na nimehama na nimeenda. Final, nataka nishukuru kabisa. Wakati nilipanda kwenda kwa Raila Odinga, nilikuwa nimetumia pesa kidogo, nimepungukiwa. Nataka nishukuru gavana wa Kakamega. Saa zingine nikiongea hivi watu wanasema ati oh, mimi ni sangwenya, mimi sijui ni nini. Mimi Nuru Okanga, mtu akinifanyia mambo mazuri lazima nishukuru. Hiyo ni lazima. Hata Kindiki alitoa mtoto wangu hospitali na nikashukuru, na bado wanasema Kindiki alifanya kazi mzuri kwa mtoto wangu kupitia Makarena. Lazima nishukuru mtu akifanya kazi mzuri. Nataka nishukuru gavana wa Kakamega. Nilimpigia simu kamwambia naenda kwa baba na pesa niko nayo lezi ni support, akanisupport na 30,000. Nataka nishukuru na nishukuru pia Ogeta, ulinisupport ile pesa ulinitumia mimi, na lazima nishukuru. Nishukuru huyu mwangu wa Redio Jambo pia nilikupigia na ukareact ukatuma, na shukuru. Na Moses Kuria pia kutuma ndege, ukata ndege, na pia kwa function yenye nilikuwa nayo nyumbani Moses Kuria alinitumia 50,000 nilishe watu kwa boma, na watu walikula, wengine wakalala na wengine wakaenda na pesa nyumbani. So mimi nishukuru pia Kalonzo Musyoka, nilimfikia nikamwambia, wajua sasa wewe ndio baba umebaki. Na Kalonzo akacheka akaniambia nitakubuyia mbuzi, na akabuy mbuzi mbili. So I want to thank mtu yeyote ambaye alinisaidia kwa hii matanga, Mungu akubariki. Na pia on Friday narudi nyumbani, nimeanza kampeni rasmi, na mimi nataka masapota wangu wote, kwa sababu mimi niko na ambition ya kutaka hii kiti ya MCA, na nimeona ground nyumbani watu wamenipenda sana. Sijaiona upendo yenye watu wamenipenda. Yaani nimetoka nyumbani kama watu hawataki, watu wanalia, sasa unawaacha aje hii ward? Yaani mimi ni kama MCA, ninaomba masapota wangu muendelee kunisupport kwa 0729362499 kwa sababu kampeni huwezi fanya peke yako, lazima usapotiwe na watu. So viongozi wa ODM wale nitafikia mnisupport, na pia kwa mashabiki wangu wale mlikuwa mnanisupport, mnisupport kwa 0729362499. I think mtu akiwa na swali naweza niuliza, alafu tujue tutafanya nini.
Tanzania Mama Suluhu kutoka uchaguzi ulifanywa akatangazwa, alafu pia na nini, oh, alafu pia na amechagua cabinet jana, leo amewaapisha, ameweka mtoto wake, mtoto wa Jakaya Kikwete, wifi kama hizo familia yake kwa cabinet.
So imeleta
Na pia ile story ya Museveni.
Unajua ndio maana nimesema Afrika mzima, Kenya ndio tuko na democracy ambayo tunaweza kataza rais na rais asikie. Na unakumbuka wakati wa Gen Z, Raila Odinga ndiye aliokoa Ruto, babu Ruto alikuwa anang'olewa automatically, baba akaingilia akamuokoa. Wakati before baba afariki, unakumbuka Sakaja, mambo ilikuwa imemwendea Morama, baba akasimama mbele ikatulia. So kule Tanzania kuna masenge, kule hakuna uongozi. Ukiangalia yule mama ni mama amelewa, na yule mama amefanya hata wamama hawajaheshimika. Hatujaiona mama dikteta kama yule ng'ombe ya Tanzania, Suluhu Hassan. Nataka niambie watu wa Tanzania, mimi naongeanga kwa sababu hakuna sikulangi Tanzania. Mtu mwenye analamba Tanzania ni Kasipul, na nimesikia Kasipul yako na deal Anakuja huku Kenya kutafuta wale watu ambao wanaongelea kwa Mama Suluhu vibaya, anakuja na watu wanashika wanasafirisha Tanzania. Nataka niambie Kasipul, sisi hatukukuli matako. Wewe enda tu kuliwa Diamond matako polepole, olewa Tanzania, wachana na nchi yetu ya Kenya. Nchi ya Kenya ni nchi iko na demokrasi na ni nchi imeheshimika. Na nataka niambie Mama Suluhu Hassan, umefanya wamama Waislamu wamedharauliwa. Hata kama wewe ni president hawafanyangi hivyo. Huwezi shika upinzani wote uweke ndani alafu ujitangaza ati umepita na 98% na vitu zimechomwa Tanzania. Uharibifu imekuwa. Alafu ana adabu, anasema ya kwamba ati wa Kenya ndio wameenda kuchoma Tanzania. Kama angekuwa na evidence, kuna koti ile iko Uholanzi, mbona hakuenda Uholanzi kupeleka huko kesi? Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, mimi sikuogopi kwa sababu wewe huwezi kojoa kwa balcony. Mimi naweza kojoa kwa balcony kama nimesimama na ianguke chini. Wewe huwezi kojoa kwa balcony kwa sababu paka uiname. Ile kitu uko nayo ndio mke wangu ako nayo, so siwezi kuheshimu wewe. Zile vitu unafanya Tanzania ni vitu za upumbavu, vitu za ujinga, vitu za ushoga. Mshoga mwenzako Diamond ndio zile tabia uko nayo. Na mimi kama Nuru Okanga nilisikia Watanzania wengine wakisema ati ukionekana Tanzania tutakunyonga. Nakuja Tanzania kufanya nini? Shilingi ya Kenya moja imeshinda pesa ya kwenu. Nitoke kwa matunda niende kwa shida. 1,000 ya Kenya ukiwa nayo Tanzania umejenga ghorofa tano, 1000. Sasa wale watu pesa yao haina value, wenyewe hawana value. Ati mtu mwenye ako mwerevu Tanzania ni Diamond, bibi ya P Diddy na bibi ya Kasipul hapa Kenya. Watu kama hao ni watu inafaa wachomwe kama Sodoma na Gomora. Mambo ya Museveni, Museveni unajua amegonjeka mpaka ugonjwa imerudi kwa akili, ni mtu amechanganyikiwa. Ati anasema ati anataka kuchukua Indian Ocean. Mimi nilimwambia na bado naambia Museveni, try wewe, hata si mtu hatukutumia hawa polisi wetu wa Kenya, hata hatutumi AP. Tutaambia tu gavana wa Kakamega, tutaambia tu gavana wa Kakamega Barasa achukue kanjo, wale wanasanya pesa kwa soko, atupe hapo Uganda, alafu mimi niongozi hiyo msafara, tuone kama hutakimbia mpaka uanguke Tanzania mbio. Kanjo tu peke yake, na ukilemea kanjo wa Kakamega, tunakuja hapa tunachukua kanjo wa Nairobi. Na hata sasa si kanjo, tunachukua vijana wale wanakaa mtaani, wale Raila Odinga ametrain kwenda maandamano, alafu tuingie hapo Uganda. Wewe Museveni na huyo kijana yako anaitwa Muhoozi ama Mbuhozi, watu wawili na ni wajinga wote. Nani ana advice mwingine? Muhoozi ukimwangalia mdomo yake inakaa kama mkundu ya kuku. Nataka niambie nyinyi wa Uganda, na nataka niambie Ruto, wewe Mr. Ruto, wacha nikwambie leo, wewe ndio uko kwa power saa hii, wewe ndio president kwa saa hii, wewe ndio uko na hiyo sword, tunakubali kwa saa hii, lakini 2027 hatujui nani atachukua, lakini hii mwaka wewe ndio uko na hiyo sword. Onyesha makucha yako kwa Museveni, kuwa kama Kenyatta. Usikuwe tu na makucha kwa Wakenya na opponent analeta nyefu nyefu na unanyamaza. Ile makucha unatoa kwa opponent mwenye kwa watu wako wenye wanakupigia kura, Wakenya wenzako. Toa hiyo makucha Uganda, kwa sababu sisi hapa Kenya tukiongea unasikia DCI ndani, vijana wengine wanashikwa ati wamegonga ukuta wamekufa. Bembeleza huyo Museveni polepole, bembeleza yeye, muite hapa tu akuje, tengeneza kitu kama ka function, alafu muite. Akishakuja upige picha namba plate yake upost na uachie Gen Z hiyo maneno. Utampata Mau Forest kama tumetoa ulimi. Sisi hatuwezi kubali nchi yetu ya Kenya, nchi kama ya Uganda yenye ukiwa na 500 unajenga ghorofa 10 wanaleta hapa mchezo. Hii ni nchi ambayo iko pesa yake iko value.
Unaona watu wote wanakimbia hapa Kenya. Pesa ya Kenya iko na value. So mimi nataka niambie Museveni na kijana yako, hata nataka niombe Ruto, mimi Mr. Ruto ukipenda, mimi kama Nuru Okanga, president wa Kenya kwa saa hii, William Samoei Ruto, na kuomba kwa saa hii sasa, Museveni ametangaza war, nataka tu nipatie jitri moja, na ninaanzia tuko mpaka ya Kenya pale Busia, hapo tuko mpaka, nione kama askari wa Uganda ako na experience kuniliko. Na mimi sio train officer, mimi ni mtu local. Sisi naweza piga Uganda ilale yote, mimi Nuru Okanga mmoja, na tukichukua mwingine tutawafanya aje? Uganda mwache upumbavu mko nayo. Indian Ocean siku ingine Museveni, mtoto anaweza cheza na nini ya mama yake, matiti ya mama yake, lakini hawezi cheza na sehemu nyeti ya baba yake. Hivyo hivyo heshimu Kenya hivyo. Wenye mtoto ameheshimu nyeti za baba yake, heshimu Kenya hivyo hivyo. Na ukiongea siku ingine ujinga kama hiyo, ukiongea ujinga kama hiyo, ukiongea ujinga kama hiyo, utajua hujui. Na I rest my case.
Kwa Kasipul alisema, kuna clip fulani alisema kwa governor wa Nairobi atakuja achome Jacaranda because nyinyi kama Nuru Okanga mnakonga toka hiyo from morning up to evening. Mnafanya nini mkiparara?
Idols. Unajua Kasipul hata hana sufuria kupikia wageni. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kasipul ni kibaraka ya Tanzania na Uganda. Watu wa akili zuzu. Ukiangalia watu kama Tanzania ni akili zuzu, Uganda akili zuzu, na hao ndio Kasipul anafata. Kasipul anasapoti zile vitu Museveni anafanya Uganda kuua vijana huko. Kasipul anasapoti. Kasipul anasapoti huyu mama kufanya zile vitu amefanya. Huyo ni mtu anaweza kuja hapa Nairobi asimama hata kiti ya mgurua mpe. Wacha governor, kiti ya nyumba kumi anaweza pewa hapa Nairobi. Kenya inaweza chagua ati sasa huko kwa laini unapigia Kasipul kura, alafu apitie sheria rasmi venye Diamond amemuoa pia aoe wanaume wenzake hapa. Unaona juzi venye Tanzania kulilipuka, si Diamond alikuja hapa Mombasa akakuliwa shoti tano na Kasipul, alafu akaenda Europe. Kwani hatujui? Tunajua hizi vitu, hata ile lodging walilala tunajua. So mtu kama Kasipul ni mtu useless. Ushaona mwanaume ako na nyashi. Angalia Kasipul venye nyashi imeshuka, anainama, anagonga, anapewa pesa. Kasipul hata ana break, ananyamba tu kama bata msinga. So mtu kama huyo huwezi linganisha na mimi. Hii Jacaranda ni Jacaranda imesaidia hata Kasipul kujulikana. Sasa alikuja hapa Jacaranda akalipa vijana wadanganya ati wanachoma gari, ndiye akatoka hapa Jacaranda kama amejulikana. Kwani Kasipul alikuwa anajulikana wapi kama sio hii Jacaranda? Akalipa vijana 1,000 moja wabebe mawe wanataka kuchoma gari, ndiye akajulikana. So Kasipul ni watu wajinga. Kasipul ni watu wa kulamba watu matako. Na mimi Nuru Okanga silambi watu matako. Shoga ndio unaniambia, mimi si shoga. Niko na familia bwana.
Nuru, tukimalizia pia issue nzima ya ODM, tunaona kila mtu anaongea kivyake na pale pia kila mtu ataenda na kipande chake. Alafu vile vile wakiwa pale Mombasa tukaona wakianza bila Babu, lakini wananchi wakasisitiza kwamba lazima Babu afike Mombasa ahutubie wananchi. Wewe kwa maoni yako unaona ODM inaelekea wapi bila Babu?
Mimi mambo ya ODM sitaongelea deep sana kwa sababu umeileta na ODM ni chama yangu ambayo mimi ni member. Nataka niambie viongozi wa ODM ya kwamba hii ODM baba amekaramika kuleta hii ODM, na
Asante.
before hii ODM, before baba ahage dunia, kulikuwa na furugu huko ndani, but watu walikuwa wanapigana kwa bedroom, wakikuja kwa kamera venye tuko kwa kamera wanacheka. Nataka hao viongozi wakuwe hivyo hivyo, kila kiongozi aheshimu mwenzake, uwe mdogo uwe mkubwa, heshimu mwenzako. Nataka Oburu ndiye amepewa mandate ya kuunganisha watu. Oburu mimi nampenda kwa sababu kuna wakati amesema Sifuna na Babu Owino ndio ameshika hiyo party.
So mimi nataka niambie wale wadosi wa ODM waheshimu Babu Owino na waheshimu Edwin Sifuna na waheshimu chama na waheshimu wananchi, kwa sababu bila wananchi hakuna chama. Chama ni wananchi, chama sio Gladys Wanga. Gladys Wanga anapiga kifua kwa sababu amefanya looting pale kwake Homa Bay, ameiba pesa mingi na anajua akitoka akisema tu niko one term, Ruto ataweka yeye ndani. So ukiona wale watu wanapiga mdomo sana, ni watu ni wa binafsi, waende venye baba alikuwa anaenda. Baba akiona wananchi wamekataa, na step down. Hata dakika ya mwisho baba kama anaaga dunia alikuwa ameshaona ground ni mbaya na alikuwa amesha change tune. So hawa watu wakina Gladys sijui wakina nani waache kutupigia kifua. ODM sio yao. Bila wananchi, mbona hawakuenda peke yao? Walibeba wananchi wakaenda na wao. Kama hao wanaweza, wako na numbers, mbona walinunua, walibeba vijana kutoka hapa Nairobi, kutoka Kisii, kutoka kaunti zote 47 wakamwaga Mombasa. Kama chama ni ya watu wawili hao wanafikiria, mbona walibeba vijana kuenda huko? Wengine hata bado wako huko wanateseka, wajapata fare ya kurudi. Vitu zingine hatutaki kuongea.
Na unazungumziaje William Samoei Ruto kualikwa na kukata keki?
Ruto alialikwa mzuri, akakata keki, akapea party leader wangu, alikula. Party leader wangu alikula keki.
Unafikiria ni nini ilifanya?
I'm trust. Hii hakuna party leader Oburu trust Ruto. Sasa kama Oburu trust Ruto na hizi nyangarika zingine zikapo nyuma,
Tuliona pia Winnie
Winnie pia alikataa kukula. So mimi nataka niambie, nishukuru Winnie Odinga kwa sababu Winnie Odinga alinong'onezea Oburu, amwambia unajua baba yuko na ni yule tu alikuwa na baba.
ni ule
Keki Oburu akaenda kwa mdomo akatupa chini. Nashukuru.
pia maji alijifanya anakunywa
Pia maji waka wanasemanga aje kuchea maji, akadanganya anakunywa, Ruto akapiga tachi yake yote, hii ikarudishwa huko glasi.
cheers.
Hiyo ni kuonyesha kuna kasoro hapo ndani, na hiyo ni kuonyesha Oburu hayuko tayari kusapoti hii
Road, hivyo hiyo.
broad-based government, hayuko tayari, hayuko tayari.
Na pia tukifuatilia pale speech ya Winnie anasema kwamba ODM haikutengenezwa kwa bedroom ama kwa nini. In short akawa anawaadvise kwamba warudi kwa wananchi.
Ndio hiyo hata Sifuna alisema pale kwa matanga ya baba, akasema mimi ndio Sifuna bwana rais, na itabidi watu wa ODM wanyamaze au wananchi waongee. Shida ya Gladys Wanga anapiga mdomo mingi na ana ground. Hata ukienda pale Kakamega wanaulizanga Gladys Wanga huyu mama ni nani? Babu Owino anajulikana kuliko Gladys Wanga. Hata ile speech nani alitoa Oburu, watu nyumbani wamefurahia sana, wamesema sasa Oburu spirit ya Raila Odinga imemuingia. Alisema majenzi mshike kura, mamilioni mshike kura. Ndio uliona Ruto alimjibu akiwa Kakamega, akasema nimeona kiongozi wengine wanasema mshike ID, mshike kura ndio muwapigie wakuwe viongozi. Kwani yeye nani alimpigia? Yeye nani? Ruto nani alimpigia? Nimeona juzi Ruto akicomplain ati hao wanaume wengine wamekaa mahali wanasema wewe utachukua 50%, wewe utachukua 20%, wewe utachukua 10%. Amesahau aliita Mudavadi na Wetangula akamwambia nitakupea 30% na Gachagua akaambia nitakupea 40%. Sijui Mombasa akapeleka 20%. 30% plus 40,
Hiyo ni 70.
70 plus 20, 90, 90 plus 50% yenye alikuwa amejiwekea,
Na imepita 100.
si imepita 100. Sasa yeye amesahau zile vitu alikuwa aliongea tu 2022, anaona tu ya Kalonzo na Gachagua na kijana yetu Natembeya ati imemuuma sana. Hata imuume kiwango gani, lazima barabara ya kwenda Sugoi tung'arishe na aende atuachie nchi yetu ya Kenya. Roho safi tu
Na tumesikia wandani wake wakisema kwamba ODM na wengine ambao wanajipanga kujiunga na serikali, kiti ya president na deputy haipo.
hapo. Cherargei ndiye aliongea, usiseme wandani wake.
Yes.
Cherargei ndiye aliongea, na ukiona Cherargei ameongea, Ruto ndiye amemtuma, ende waambie. So hawa watu, Gladys Wanga alikuwa ametegemea kwa deputy president, hiyo imeenda.
Tayari wamekatazwa. So sijui ni kwa nini wana Gladys Wanga na Gladys Wanga, punguza mdomo. Ukitaka tu wananchi wakupende, punguza mdomo. Punguza mdomo. Punguza mdomo Gladys Wanga. Wewe ni mumama. Wacha kuona tu wewe unaweza ongea kuliko watu wengine. Punguza mdomo kama mumama. Chunga kaunti na uchunge nyumba yako. Huyu mwanamke bibi yake bwana yake anaongeanga kwa nyumba kweli?
Ongea jana ndiye gavana, rais wa kaunti.
Mimi nadhani niambie Gladys, punguza mdomo, acha hapa. Hii mdomo si mzuri. Na hii mdomo itachangia ukikuja huko kwetu utakuwa na kazi ngumu ya kuaddress wananchi. Anataka niambie Kenya, mahali popote Ruto amesimamisha mtu yake, peleka yeye nyumbani direct. Niambie kule Kasipul, nimeona watu wameuliwa huko,
Ulikuwa ushawaona,
nilikuwa nimeshawaona. Na unajua mimi watu wanafikirianga mimi ni mji, nilikuwa nimeshawaona, niliwaona na imetokea, na bado maaskari wakaenda kwa boma ya huyu kijana, bado magunzi wakapiga hao maaskari wakawanyang'anya pingu.
imetokea serikali yenye maskari wenye wako wenye wao wana support ya kwamba broad base ndio walitumwa huko tena,
Ndio walitumwa huko waende wachunguze wauaji.
kwani wamegeukana tena,
Sasa mimi nataka niambie watu wa Kasipul, mkitaka hii nawaongelesha, mmetoa kofia mnione, na mimi nilisema sitairuka. Mkitaka hiyo Kasipul ikuwe na maendeleo, ikuwe na maendeleo na watoto wasome, vijana waache kukimbia wakikimbilia hapa Nairobi. Pigieni Ong'ondo Were
alishakufa ng'ombe
nani Aroko, pigieni Aroko, pigieni Aroko kura mkitaka hiyo Kasipul iendelee.
Nairobi,
Narudia kusema Ong'ondo Were alikuwa hapo, na mimi watu wengi wamesema Ong'ondo Were alikuwa ananipea pesa. Ong'ondo Were Yesa alikuwa ananipea na ni marehemu. Na Ong'ondo Were kukufa kwake ilifanya nikajua yeye alikuwa nani,
unajua za ndani
nikajua za ndani. Na huyu kijana alikuwa hapo na hakuwa anaongea kwa niaba ya youth organizer, yeye ndiye alikuwa PA.
organizer
Saa hii akipata hiyo kiti, na saa hii ana campaign na anaficha magunzi kwa boma, akishapita kuwa MP.
noma. Sasa
Watu wa Kasipul na wabeg, mimi sijawahi kutana na Aroko, nainua mikono juu. Mahali nimekutana na Aroko, toa hiyo video ama picha. Sijawahi kutana na Aroko na sitaki, kwa sababu nikikutana na yeye wataanza kusema Aroko amenunua ka. Mimi naongea kwa ile kitu iko kwa roho yangu. Kwa wale vijana wamenipigia simu kutoka Kasipul, hata leo hii wamenipigia wakaniambia, Okanga, unaenda kwa Nairobi na najua ukifika lazima utakuwa na interview, tusaidie hapa. Tunapigwa usiku na mchana, ukipinga tu ODM kick, ukipinga ODM kick, ukipiga tu kijana kick, watu wanapigwa. Wacha hizo wanaongea kwa kamera, watu wanapigwa huko, watu wanakula kichapo huko. So mimi nataka niombe serikali, hata nyinyi ndio mnachangia watu kupigwa huko, sababu watu hawezi kuwa wanapigwa, wengine wanakimbia na mapingu na mtuambii zimeenda wapi, pingu zimeenda wapi? Na nyinyi ndio mko kwa serikali, na nyinyi ndio mko mnaenda kusupport huko huyo kijana. Nataka niambie watu wa Kasipul, si watu watatu sasa wako kwa mchanga walikufa, na bado huyo kijana anaitwa Boydwell hajachaguliwa.
unaitwa hapa kwa IEBC,
Sasa nataka niwaambie nyinyi vijana, wale majenzi wako huko, kuna majenzi huko Kasipul wengi sana, lakini ODM iliona irudishe mkono kwa na Aroko wako, pigieni Aroko kura. Thank you very much.
Lakini kabla na tulishapoteza baba na watu wengi waliokuwa wanawajua nyinyi kama jeshi ya baba, wewe na wengineo, ukiwa unaongozwa na wengine, watu wanauliza future yenu ni gani?
Mimi sio future yenu, future yako ni gani?
Mtaogopa ama yako ni gani?
Yenu tuko wengi.
Okay, yes.
Mimi niko hapa individual na natembea individual. Future yangu huko mbele ni kuhakikisha nimesimama kiti ya urais hapa Kenya.
Na mambo ya kutetea wananchi utaendelea ama utaingisha?
Bado nitatetea wananchi na nimeanza. Kwani hapa nafanya nini? Sijakuja hapa kuongea mambo ingine.
Nimekuja hapa kuongea mambo ya one term, na hiyo ndio kutetea wananchi. So mimi niko kwa one term, nitazidi kutetea Wakenya, nitazidi kutetea wananchi mpaka dakika ya mwisho. Wakiniweka jela, wamesema ati sijui fine ni 10 million, au wananchi wako 54 million, watachanga shilingi moja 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 nitoke. So mimi sina shida nikiwa na wananchi. Kama ningekuwa peke yangu, hapo ndio natetemeka. Na tena wakiniua, matanga yangu watu wakuje kwa wingi.
Kama ya Raila
Na niliona watu wakisema ati mimi nikikufa ati siwezi siku after 72 hours.
72
Narudia kusema nikikufa 72 hours nikuwe nimeenda. Hata nikikufia hapa Nairobi, watu wachange haraka within 1-2 hours.
umefika whatever.
Ikuwe nimefika huko nimepelekwa. Kwani kuwekwa kwa ndege ni dakika ngapi?
Yes.
Si mimi nikikufa saa hii watu wanapiga mdomo mpaka nichango juu nikae mochari miezi 3. Kwani wakisikia Nuru Okanga waseme mchango ya Nuru Okanga 72 hours ameenda. Ni dakika ngapi mjafikisha 200,000?
Ya ndege.
Sio 200,000 ni ya ndege. Na nyumbani iko shamba kubwa, ndege ina land. Ndege ikichomoka hapa Nairobi, watu wanachimba kaburi huko. Hii haina shida, ukishakufa umekufa. Sitaki kusumbua watu.
Na Ruto akikutafuta akutolee kesi zako alafu umsupport.
Kesi gani? Kesi gani? Mimi sitaki atoe, sheria ndio itatoa. Kama hakutoa, kama baba ako hai, sasa sitaki atoe. Wacha tukabiliane kisheria. Ni aibu sana, dunia mzima inajua ati mimi nakabiliana na serikali kwa koti. Aibu kubwa. Niko tena ka certificate ka standard 8 peke yake. Na ndio inasumbua nayo Ruto. Na ningekuwa nayo form 4, angekuwa analala wapi?
Angekuwa
Standard 8 ndio niko nayo certificate yangu ya kwanza. Na ndio nasumbua nayo Ruto, kesi iko kotini.
anakojoa kwa lobi.
Na ingekuwa ya kwamba niko na form 4 certificate, angekuwa nakaa wapi?
Angekuwa anakojoa.
So hiyo kesi wacha sheria ifanye kazi yake. Mimi naomba sheria ichukue mkondo yake. Naenda huko Friday, nikimaliza napanda naenda nyumbani. Na watu wanisupport kwa 0729362499. Pesa ikuje kwa wingi.
Rudia.
Kwa sababu pia Saturday niko na matanga 5 ili nafaa nitembee kwa ward. Na natembea na gari, siku hizi nakomboa kagari, naenda nayo. 0729362499. Nyinyi ndio mtafanya nikuwe MCA wa Kholera Ward kwa uwezo wenu. Thank you very much. Hiyo pia ni swali mzuri na pia ni baadhi. Ruto ameshaona huko mbele ni kubaya, na kubeba pesa kwa magunia kwa magunia, anaona tena ni mzito. So kuleta hiyo noti 5,000, yeye atakuwa tu anajua akibeba noti fulani zimetosha watu fulani. So hiyo sisi tena hatuwezi ruhusu, na bunge isipitishe vitu kama hizo. Sisi ile kitu nataka kusikia pale kwa bunge wakijadili, wabunge wakijadili ni mambo ya SHA, education na usalama. Usalama imedorora katika nchi yetu ya Kenya, lakini mimi nashindwa wabunge wetu ambao wangetusaidia kwa mambo ya usalama na mambo ya afya na mambo ya education, ndio wanajadili mambo ya two term, wanapiga kifua, wanasema sijui Ruto aende miaka 7. Yes, ataenda miaka 7. Yule mtu maskini anakupigia kura anapata utamu gani? Yule mtu ambaye unaenda kwa ground anakupigia kura, wewe mbunge akienda ushago anapewa traveling allowance, pesa anapewa kuingia nayo mashinani, na wanaenda wananunua maploti zao, hawapei wananchi. Basari hii ikikuja pesa wanakata pesa. Tunataka kusikia wabunge wakijadili tutafanya aje upande wa education iimarike, ikuwe stable. Tutafanya aje maaskari wetu wa Kenya ambao wanajiua, wanajinyonga, wengine wanaacha kazi, wengine wanafanyiwa nini unyama. Tutafanya aje hao maaskari wakuwe stable? Saa hii Ruto, kila county Ruto anakuwa landlord. Every county Ruto anajenga manyumba zake. Hizi manyumba mtu asikwambia ati ni za wananchi. Hii si affordable house. Hajai tuambia affordable house tumekubali. Caretaker ni nani? Landlord ni nani? Saa kuja atujibu hii nyumba nimejenga, but mwenye atakuwa anafanya rent ni mtu fulani, mwenye atakuwa anaosha ploti ni mtu fulani. Every county sasa Ruto anataka kumake akitoka kwa power akuwe landlord wa every county, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Na ndio unaona tena ameanza kubadili hivi, ndio inaanzangu nakuta nchi sasa imedorora hivi. Hii njia tunaenda, ninaomba wabunge saa hii nafaa wajadili Watu wa mkopa, unachukua simu ya 10,000 unalipa 30,000. Hizo ndio vitu wabunge inafaa wajadili. Unachukua TV 32 inches hapa kwa duka ni 13,000, wanakupea kwa 80,000. Na ukilipa hiyo pesa, ukifikisha hata nusu yake, ukilemewa, wanakuja wanabeba hizo vitu zote, hawakupei pesa yenye umelipa. Tunataka wabunge, maseneta wajadili ile kitu inaumiza mwananchi wa kawaida, ile kitu inakula mwananchi wa kawaida. Education, wazazi saa hii hawawezi jimudu kulipa school fees, afya hawawezi jitibu, na mambo ya usalama imedorora katika nchi yetu ya Kenya, na the more usalama imedorora, nchi inaharibika. Hizo vitu tatu ndio nataka kusikia kwa bunge wana discuss, lakini hii PR ingine wanakuja nayo, sijui abadilie nini, sijui apeleke mswada ya 7 years kwa bunge, sijui nini. Hiyo muachane nayo na hizo vitu wabunge. Mkifanya hizo vitu wabunge wale watadiscuss hiyo ujinga kama hiyo, ukikuja ground jenzua kukimbiza urudi Nairobi. Mtu yeyote anadiscuss ile kitu iweze saidia Mkenya wa kawaida, tutakukimbiza kwa ground. Sisi hatutaki mchezo.